Katika harakati za ukombozi kusini mwa jangwa la Sahara, kuna wanawake wa shoka na majasiri maarufu kama Iron Ladies. Wakati Tanzania ikiwa na Bibi Titi Mohamed, ndani ya Kenya yupo Mnyazi wa Menza almaarufu kama Mekatilili wa Menza au Mekatilili wa Menza. Huyu alikuwa kiongozi wa wanawake wa Kigiriama, lakini baadaye akaongoza Wagiriama wote akipewa msaada na mganga wa kienyeji aitwaye Wanje, ambaye aliweza kuwaongoza watu wa kabila la Wagiriama katika uasi dhidi ya utawala wa sheria za wakoloni wa Kiingereza mnamo mwaka 1913 hadi mwaka 1914. Mekatilili alizaliwa katika miaka ya 1860 huko Musara Sasu, eneo la Bamba, kaunti ya Kilifi. Alikuwa binti wa pekee katika familia ya watoto watano. Mmoja wa kaka zake aliyeitwa Mwarandu alichukuliwa utumwani na hakuonekana tena. Mekatilili wa Menza aliolewa na Deka huko Langobaya, lakini baadaye mumewe alifariki na akabaki mjane. Mekatilili wa Menza baada ya kujifungua mtoto wake wa kwanza aliyeitwa Katilili, na prefix ama kiambishi cha awali cha neno me katika lugha za Mijikenda ya Wagiriama kinasimama kwa maana ya mama wa. Mfano katika Kiswahili, mama mdogo hukatwa na kuitwa mamdogo na bibi mkubwa hukatwa na kuwa bi mkubwa. Hivyo ndivyo ilivyokuwa kwa Mekatilili wa Menza. Mekatilili wa Menza anachukuliwa na watu wa kabila la Wagiriama kama nabii wa kike kutokana na uwezo wake wa kimila aliokuwa nao. Watu wa Giriama ni jamii ndogo ya watu wa Mijikenda ambao wanaishi pwani ya Kenya. Walikuwa na sehemu zao takatifu za makazi zinazoitwa kaya zilizopo katika maeneo ya misitu, ambapo mmoja ya utawala wa kikoloni wa Kiingereza waliharibu eneo hilo takatifu la Wagiriama mnamo mwaka 1914. Na sehemu hii tukufu zaidi kwa Wagiriama ilikuwa ikijulikana kama Kayafungo. Msimamizi wa wakoloni wa Uingereza kwa mkoa wa Pwani, Arthur Champion, alifanya mkutano wa hadhara mnamo tarehe 13 mwezi wa 8 1913 ambapo alitoa maagizo kadha wa kadha na matakwa yake kwa jamii hiyo. Mekatilili alipinga kwa ujasiri mkubwa matakwa ya Championi hadharani na kuuwasha moto mkubwa, ambapo alimvamia mzungu huyo na kumchapa makofi mzungu huyo hadharani, kitendo kilichoonyesha ushujaa mkubwa mbele ya wanaume. Mekatilili alikasirishwa na kile alichokiona kama kuvunjwa kwa utamaduni wa jadi ya Wagiriama, ambapo walilazimishwa kufanya kazi katika mashamba ya wakoloni na kazi nyingine nyingi ngumu. Pia alipinga kutozwa kwa kodi na kuzuia wanaume wa Kigiriama kuungana na wazungu kwenda kuwasaidia wazungu wenzao katika vita ya kwanza ya dunia. Wagiriama ni jamii ya Waafrika ambapo wanawake hawapati nafasi sana za uongozi isipokuwa kwa nadra sana. Katika jamii ya Wagiriama, wanawake hupata nafasi fulani pamoja na ile ya kuongea mbele ya wazee. Aliweza kuwasaidia Wagiriama kwa kuwaunganisha kupambana dhidi ya wakoloni wa Kiingereza kwa sababu ya msimamo wake mkali na nguvu zake za imani ya jadi aliyokuwa nayo. Kutokana na imani yake hiyo kali na uwezo wa kijadi, Wagiriama walimkubali na kumwamini sana, hivyo waliweza kumsikiliza alichokuwa akikisema. Katika harakati zake za upinzani dhidi ya Waingereza, alisaidiwa ama kushirikiana na mganga wa jadi aliyejulikana kwa jina la Wanje Mwadoli Kola. Mekatilili alipata hadhira kubwa sana kupitia uchezaji wake wa ngoma maarufu ya Wagiriama ya Kifudu. Ngoma hii mara nyingi ilikuwa ikipigwa katika hafla za mazishi, lakini Mekatilili aliitumia mara kwa mara katika harakati kuicheza mji hadi mji na kuweza kuvutia kundi kubwa la watu lililomfuata kila aendako, na hivyo kuwa rahisi kufikisha ujumbe kwa watu wengi kwa wakati mmoja. Hapo Mekatilili na Mwadoli walipanga mkutano mkubwa sana huko Kayafungo katika eneo lao tukufu la kimila na jadi, ambapo watu waliapishwa na kutoa kiapo cha mukushekushe kati ya wanawake na kiapo cha fisi kwa upande wa wanaume, ambapo watu wote waliapa kutokushirikiana na Mwingereza kwa namna yoyote ile, na hapo uasi mkubwa ukainuka dhidi ya ukoloni.
Waingereza baada ya kubaini uasi huo chini ya Mekatilili walijibu mashambulizi makubwa kwa kuwapokonya ardhi yao Wagiriama na kuchoma nyumba zao na pia kuifuta Kayafungo. Inadaiwa kuwa Kayafungo ilifanya kulipuliwa na kusambaratishwa kabisa ili kuweza kuua uasi wa Wagiriama. Shambulio hilo zito lilisababisha mpasuko mkubwa kwa jamii ya Wagiriama unaojulikana kwa jina maarufu kama Kondo ya Chembe. Katika shambulio hilo zaidi ya watu 150 walipoteza maisha na kaya zaidi ya 5,000 zilichomwa moto. Shambulio hilo liliweza kuwasambaratisha na kusababisha Wagiriama kukosa umoja. Viongozi wa uasi huo Mekatilili na Wanje walikamatwa na Waingereza mnamo Oktoba 17 ya 1913 na kupelekwa gerezani huko Kisii katika mkoa wa Nyanza ambako ni mbali kabisa na pwani ili kuzima harakati zao. Kulingana na rekodi mbalimbali za wakoloni wa Uingereza, miaka 5 baadaye Mekatilili na Wanje waliweza kurudi katika eneo lao la asili ambako waliendelea kupinga kuwekwa kwa sera na sheria za kikoloni. Lakini masimulizi mengine yanasema kuwa Mekatilili na Wanje walitoroka gerezani huko Kisii na kutembea kwa zaidi ya kilomita 1000 kurudi nyumbani kwao Ugiriamani. Hata hivyo, simulizi nyingine zinadai alifungwa huko Mumias magharibi mwa Kenya, na inadaiwa baadaye Mekatilili na Wanje waliamua kuwa mke na mume. Kutokana na kuendeleza harakati zake, Mekatilili alikamatwa tena na kupelekwa gerezani huko Kismayu, Somalia, ambapo alitoroka tena na kurudi nyumbani kwake kuendeleza harakati za kuwapinga wakoloni wa Kiingereza. Mekatilili alifariki mnamo mwaka 1924 na kuzikwa huko Bungale. Simulizi zingine zinadai kuwa alifia shambani kwa kuanguka katika tope zito. Jamii ya Wagiriama inachukuliwa kuwa maskini zaidi katika pwani ya Kenya, na hivyo ni matokeo ya kusambaratishwa na Waingereza ambapo walikosa ardhi na makazi. Kumbuka nchini Kenya suala la ardhi ni suala nyeti sana. Basi huyo ni Mekatilili wa Menza anayechukuliwa kuwa shujaa ambaye amesahauliwa na vitabu vya historia na sehemu kubwa kubakia ni masimulizi ya mdomo. Mwisho wa makala hii ndio mwanzo wa makala nyingine nyingi nzuri. Basi bonyeza kitufe cha maandishi mekundu hapo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe ili tuendelee kuelimishana kila wakati. Asante sana.